Sijawahi kufanya mtazamo wangu ama kutoa mtazamo yangu, na nimekuwa nikipokea message nyingi sana inbox, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Nafikiri sasa ndio muda sahihi wa mimi kutoa ya moyoni juu ya mambo yote yanayoendelea. Ndugu zangu, mimi sina mengi na wala sina machache, kwa sababu juu ya hivi vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa kwenye taifa letu, kimsingi haya ni matokeo ya vitu ambavyo viliandaliwa huko nyuma, lakini wenye uwezo wa kupushi moja kwa moja wameshindwa. Wameona wakae upande fulani au wawatumie watu fulani wao. Ukiangalia yanayoitwa maandamano, kimsingi sio maandamano. Maandamano, mimi nimewahi kuandamana mara kadha wa kadha huko nyuma. Maandamano ni vitu, ni mtaratibu ambao na kisheria na kikatiba ni haki ya kila Mtanzania kuandamana. Na kanuni na sheria ziko wazi na taratibu pia ziko wazi. Unaomba kibali, unasema nitaandamana sehemu moja kwenda sehemu ya pili, na jukumu kama la taifa likukuruhusu na kukuwekea ulinzi. Sasa haya ambayo yametokea Oktoba 29 na 30 na kuendelea hayakuwa ni maandamano, ilikuwa ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu, hakuwa maandamano. Sasa kiuhalisia hauwezi kuwa na taifa ambalo kila mtu ana uwezo wa kuandamana, au una waandamanaji, kila anayeandamana ana hoja yake. Yaani waandamanaji wale wachafuzi wa amani na waita, hawakuwa na hoja moja au hawakuwa na hoja ya pamoja. Yaani kila mtu alikuwa anaenda na hoja yake. Kuna mtu ukimuuliza anakwambia nataka katiba. Mwingine ukimuuliza anazungumzia utekaji. Mwingine ukimfuata anazungumzia vitu vyake binafsi, kwamba hali ngumu ya maisha na kadhalika. Waandamanaji kwanza wanatakiwa, au watu ambao wanaenda kuandamana wanatakiwa wawe na hoja ya pamoja, kwamba tunakwenda kudai hiki na hiki na hiki, na mwakilishi wetu kwenye hili ni hawa. Lakini ukiyafuatilia maandamano ya Oktoba 29 hayakuwa na watu wa namna hiyo, kwamba hata ukisema Samia aende pale mbele yao aseme sasa nataka kukabidhi nchi, nimkabidhi nani kati yenu? Hakuna. Hakuna kabisa kabisa. Hakuna atakayesema sasa nikabidhi nini. Wengi walikuwa wakionekana wanavamia maeneo, ni kama kundi tu la watu walioamua kufanya hivyo vitu, na hili haikuwa akili yao. Ndio maana nasema mwanzo, wakati naanza kuzungumza hapa, nimesema ni fikra zile za watu. Wale unaowaona sio wao, wenye yale mambo wako nyuma ya wale. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hii, kwamba kila mtu anaweza kuandamana kwa hoja yake, na maandamano yanaandaliwa kwa sababu ya uharibifu wa watu. Okay, fine, kama waandamanaji ni bora, walioibiwa wanadai vitu fulani, wanadai katiba, kwani wale waliokuwa wanaibiwa hawataki katiba? Au mimi sitaki katiba? Mbona sikuandamana? Kwa sababu najua utaratibu. Hata kafu wanakamata, mfano kafu wanakamata nchi, wanakuwa wanatengeneza serikali. Hawezi kutengeneza serikali ambayo itafikiwa kirahisi, kwa sababu itakula kiapo, na kiapo kazi yake kubwa hasa ni kukitekeleza. Nitalinda nchi yangu, ni maneno, lakini utekelezaji wake nitamwaga damu kuhakikisha nchi inabaki salama. Sasa niwaulize, wewe ndio ungekuwa rais wa nchi hii, ungekubali kupata kikundi au mtu Anayekuwa kiboko yako? Yaani akionekana anaonekana ni kiboko ya serikali? Kama jibu lako ni hapana, maana yake ni nini? Maana yake serikali ina makosa na waandamanaji wana makosa. Hatuwezi kukaa tuseme hewa Allah, wanaokuja waje, watakaponikuta ndio hapo hapo. Kweli hiyo serikali sasa tuna changamoto ya kutoamini